Katika ugonjwa wa gesi tumefanya research tukakuta kwamba 100% ya Wazanzibari wana gesi. Namaanisha vipi? Hakuna aliye salama na ugonjwa huu. Kwa sababu gani? Lifestyle ya Wazanzibari ama ya watu wa pwani pia naweza nikasema inafanana. Wa Tanga, wa Mombasa, wa Rufiji, wa Morogoro, hata wa Mtwara. Ndo lifestyle yetu hapa. Wengi tunakula nini? Michele. Michele mingi tunakuwa tunakula ni tunaagiza kutoka nje ya nchi, hatutaki kulima. Tunapoagiza michele kutoka nje ya nchi ndipo pale tunapotengeneza nini? Tunapopata tatizo lile la michele iliyofanywa preserve. Michele iliyofanywa preserve inakwenda kuzalisha hydrochloric acid nyingi, ikizalisha hydrochloric acid nyingi, hizi habari ndipo zinavyopatikana. Kwa hivyo unakuta mtu mwenye gesi anakuwa na vituko. Moyo unakwenda mbio, unaweza kumkuta mtu moyo unampiga mpaka anashindwa kulala. Mtu mwenye gesi anaweza kukaa, ukifungua mlango kwa hafla mara anashtuka. Mtu mwenye gesi anakuwa na mawazo mgando pia. Anaweza akakifikiria kitu vile anavyokifikiria akakiamini. Mtu mwenye gesi anaweza akasema, hivi ninavyoumwa lakini sijaoza machango mimi, na likamshika hilo akafikiri kweli kishaoza machango. Hivi ninavyoumwa mimi lakini sijaoza ini, na akafikiri kweli na ameoza ini. Lakini wengine wanakwenda mbali, wanaingia katika superstition beliefment, imani za kishirikina. Wengi waliokuwa imani zilizokuwa ndogo wanaamini kwamba labda ushatupua mapepo, ushatupua majini. Kwa sababu gani? Hofu, wahaka, na hususan unapokuwa una gesi, unapotulia, kama unakuwa katika hatua za kutulia. Na binadamu sana anakuwa, kwa sisi Waislamu, unaweza ukatulia katika hatua mbili. Kwanza unatulia wakati wa sala, ule muda unapotuliza kiwiliwili chako wakati wa swala pale, ndipo pale gesi reaction zake unaziona. Kwa sababu pale nini? Mtu mwenye tatizo la gesi, mapigo yake ya moyo kwa dakika yanakuwa yanazidi zaidi ya 75. Normally mtu aliokuwa hana gesi ukimpima unakuta 75 kwa dakika mapigo ya moyo. Lakini huyu mwenye gesi anaweza kafika 110, 120 mapigo yake. Kwa hivyo moyo wake unakuwa unakwenda sana. Anapokuwa amekaa ametulia, unaweza ukamkuta anacheza cheza vile mapigo ya moyo yanavyomtikisha. Sasa kutokana na kwamba kitendo kile hajawahi kukiona, ataona mimi bila shaka nina nini? Nina shetani. Tumeelewana? Akiona kwamba nina shetani, ataona wapi akimbilie? Ataona moja kwa moja akimbilie sehemu ya kwa mganga. Tumeona eh? Kwa hivyo sasa ukiachia mbali hivyo hapo, wakati mwingine mtu mwenye gesi kwenda chooni msalani pia anaogopa. Katika sehemu ambayo unakuwa unapata utulivu, sehemu ya haja, unapokwenda kufanya haja kubwa unakuwa unatulia. Kwa hivyo unapokuwa unatulia pia unakuja unamkuta mtu ana mawazo sana anapoingia chooni, anaamini kwa kuwa kule chooni ni washetani wanakaa, ndiko na yeye vile vile washamuathiri. Unakuta mtu mwenye gesi anakuwa anapata gagaziko. Kila pahala yeye anapopaona inakuwa ni fujo. Mtu mwenye gesi anashindwa hata kwenda katika mkusanyiko wa watu. Ile kwamba pahala pana watu wengi, Darajani, Pinda Mgongo, Kwerekwe, ama sehemu Kariakoo, Dar es Salaam, pale ile zogo la Kariakoo Dar es Salaam haliwezi mtu mwenye gesi. Lakini mtu mwenye gesi hawezi hatari. Ukimpa taarifa za hatari, bwana kumetokezea ajali pahala fulani, itizame kwenye simu, mtu mwenye gesi hawezi kutizama. Kwa sababu memory capacity yake, ule uwezo wa tafakuri unakuwa ni mdogo kwake. Kwa hivyo yale mambo yenye kuumiza yeye hayawezi. Tumeelewana eh? Nini zote hizo? Zote hizo inakuwa ni gesi. Actually kwamba unakuta gesi inakuwa ni moja kati ya magonjwa ambayo yanasumbua watu sana, kutokana na kwamba elimu zinakuwa ndogo, watu wanakimbilia katika superstition, imani za kishirikina, imani za kuamini mtu karogwa, imani za kuamini katupwa shetani. Inafika pahala mtu mwenye gesi mpaka nyumba yake anakuwa anaiogopa, anaihama. Tumeelewana eh? Nyumba anakuwa anaikimbia akiamini kwamba mule anamokaa ndimo anamokuwa mna matatizo. Mtu mwenye gesi nafika pahala hata kutizama television anakuwa hawezi, kwa sababu ili utizame television utakuwa utulie, na tatizo la kutulia mtu mwenye gesi inakuwa haliwezi. Ndio maana wengi wachunguze, ukimkuta mtu ana hali mbili. Kwanza, mtu mwenye gesi anakuwa talkative sana, anaongea sana. Sina maana mimi niongea hapa pia na gesi, mimi nasomesha eh? Mtu mwenye gesi anaweza akaongea, manake kila anavyokuhadithia anahisi labda humuelewi. Unamkuta anaongea tu, anaongea tu, anaongea tu, anaongea tu, kiasi ambacho mpaka anahisi hajanifahamu huyu mtu mwenye gesi huyo. Sasa vile ambavyo atakapokuwa anatizama television, inatakiwa mtu akitizama television awe na umakini. Mtu mwenye gesi hamakiniki kutokana na nini? Memory capacity yake, uwezo wa tafakuri kwake unakuwa ni mdogo. Tumeelewa ne? Mfano kama memory capacity inatakiwa GB 10 ya binadamu, yeye anakuwa na 2 au 3. Na ndio maana hasira zinakuwa ziko karibu mtu mwenye gesi. Ndio maana usingizi kwake unakuwa ni kitu cha maana sana, inakuwa na utafuta sana usingizi mtu mwenye gesi.
Hata hisia za mambo ya ndoa yanakuwa yanaondoka, kwa sababu tumesema damu inakuwa mzito, mishipa membamba inasinyaa. Ikisinyaa mishipa membamba anapata ile collapse. Akicollapse sasa. Kwa hivyo ile Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi wanadamu ili tufike katika hatua ndoa ile, nisaukum harthul lakum faatu harthakum anna shi'tum, wake zenu mashamba yenu, yaajilieni mashamba yenu vyovyote vile mpendavyo. Ile kwamba kulipalilia lile shamba, inakuwa zile hisia zinakuwa hazipo katika ngozi, kwa sababu ngozi ni kiungo cha hisia. Kwa hivyo vile kupitisha mikono unapolipalilia shamba, yeye anakuwa hahisi. Inapokuwa hahisi, hisia zinakuwa zinaondoka. Lakini pia inakwenda mbali gesi kwa mwanamke, inakwenda kama tulivyosema kwamba ina tabia ya kuondosha mucus, uteute. Uteute katika farji za mtu mwenye gesi pia zinakuwa zinaondoka. Mwanamke mwenye gesi pia anakuwa anabadilisha mfumo wa menstruation. Kupata hedhi kwake kunakuwa kwa tabu, kwa sababu kama tulivyosema damu inakuwa ni mzito. Damu ikiwa mzito, ikifika mwisho wa mwezi anaipata vizuri, lakini ile kupenetrate katika fallopian tube kuja akaiona kwamba nimepata period inakuwa ngumu. Damu inakuwa inaganda katika mirija, na inapoganda baadaye inatengeneza ugonjwa wa PID, kwa sababu ile inakuwa ni nini? Inakuwa ni maambukizi baadaye. Ile damu haitaki kuganda katika fallopian tube, kitu ambacho ikibidi kuganda ndipo anapopata PID. Kwa hivyo tunakuta kwamba katika gonjwa ambalo linakuwa linasumbua watu sana ni ugonjwa huu wa gesi. Tumeelewana eh? Ugonjwa wa gesi. Na nini sababu zake? Unywaji wa vinywaji vya kisasa, ulaji wa vyakula vya kisasa, lakini utumiaji wa dawa za hospitali kiholela pia. Sasa hivi maduka madawa yanauza kama duka za kawaida. Unaweza kumkuta mtu ukafikiri labda daktari, kumbe vile kaekwa auze tu basi. Akakubia dozi vile unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa maana daktari wewe ni wako wewe mwenyewe. Bwana nipe dawa za 10,000, anakusukumizia yeye anataka ile 10,000 yako tu basi. Kwa hivyo sasa mtu akiumwa na kichwa kidogo Panadol, akiumwa na pua kidogo Panadol, watu wanakimbilia maduka ya madawa. Kwa hivyo kifupi kwamba mtindo wa maisha kubadilika ndio umeweza kubadilisha hali zetu za kiafya na kuonekana kwamba ugonjwa wa gesi nao ni moja kati ya magonjwa ambayo tayari yameshatengenezewa kliniki. Tunakuta kwamba pressure na kliniki yake, sukari na kliniki yake, lakini sasa hivi pia wagonjwa wa gesi washatengenezewa kliniki kwa sababu inakuwa ni ngumu sana kuweza kumakinika mtu mwenye gesi. Kwa hivyo kaka Alawi bin Ali, tufahamu kwamba pamoja na wasikilizaji kwamba ili tuweze kunusurika ama kumakinika zaidi katika magonjwa haya ni kuweza kubadilisha mtindo wa maisha, na tunapobadilisha mtindo wa maisha tufahamu kwamba kilichokuwa kizuri ni kipi na kilichokuwa kibaya ni kipi. Baada ya hayo machache, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba maneno mazuri ni yale ambayo husikilizwa kidogo na yakaeleweka. Naamini kuzungumza kwangu huku kidogo na kwa haraka haraka nimeeleweka. Tuwasikilize wasikilizaji na wao watatuambia kitu gani. Shukran, nimefikisha.